Kidigiti. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ya waachia huru Wilfred Lwakatare na Ludovick Joseph yawafungulia upya mashtaka ya awali, warejeshwa rumande. Polisi nchini Misri wamkamata binamu wa kiongozi wa zamani wa Libya Ahmed Gaddafi kwa tuhuma za kuhusika na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Libya. Na katika michezo, timu ya taifa ya Morocco kuwasili nchini kesho kutwa kucheza na Taifa Stars kuwania tiketi ya kucheza kombe la dunia mwakani nchini Brazil. Msomaji wako usiku huu ni Gabriel Zakaria.
Naam, habari za kutwa nzima ya leo na asante kwa kuichagua TBC kwa kituo chako cha habari. Karibu katika taarifa hii ya habari za kitaifa, kimataifa na biashara na uchumi, lakini pia tutakuletea habari za michezo na burudani. Kutokana na kero kubwa ya maji inayowakabili wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, Rais Jakaya Kikwete amewaagiza wakuu wa wilaya za mkoa huo, wabunge wa majimbo yaliyoko Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo na watendaji wa DAWASCO na DAWASA kukutana naye siku ya Jumatatu wiki ijayo Ikulu jijini Dar es Salaam kuangalia namna ya kutatua kero hiyo ya maji kwa wakazi wa Dar es Salaam. Rais Kikwete ametoa kauli hiyo wakati akizindua daraja katika eneo la Golani lililopo Kimara jijini Dar es Salaam linalowaunganisha wakazi wa kata ya Golani na Kinyerezi katika wilaya ya Kinondoni, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo, huku pia akitoa mifuko 100 ya saruji kwa kila kaya ya wakazi wa Mabwepande. Mwandishi wetu Upendo Wela alikuwepo katika ziara hiyo na ifuatayo ni taarifa yake.
Wa eneo la Golani kata ya Saranga jijini Dar es Salaam wakiwa na bendera za vyama vyao wamekutanishwa hapa na jambo moja tu ambalo ni uzinduzi wa daraja la Golani linalounganisha eneo la Kimara Suka na Kinyerezi. Kwanza ilikuwa ni furaha ya kupata daraja ambalo lilikuwa kero na kugharimu maisha ya watu tangu mwaka 1998. Na kisha Rais Jakaya Kikwete kwa kutumia mtindo wa maswali na majibu akataka kujua kero za wakazi hawa kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa wa eneo hili.
Mimi nitakaa chini hapa nisimulie yote yanayowakabili wananchi wako, maana inawezekana mkuu wa wilaya akazungumza ya wilaya akayasahau ya hapa tulipo, kwa sababu anazungumza katika ujumla wake. Ukimaliza nitakuja kusema
Shida kubwa nyingine kwenye mtaa wetu huu wa Golani na hasa kata ya Kimara ni maji. Maji sasa hivi bei ya kawaida ni shilingi 400 na 500 na au bei ya jumla ni shilingi 300. Jingine Mheshimiwa Rais, huu mtaa umekuwa ni mtaa mpya kwa sasa hivi baada ya kugawanywa kutoka kwenye mitaa miwili uliokuwa ukiitwa Mavurunza. Sasa hivi tuna tatizo kubwa la shule. Shule tulionayo ni inaitwa Millennia Primary School ambayo sasa hivi ina wastani wa watoto 4,000.
Baada ya kusikia kero hizo, akatoa majibu kwa mtindo huo huo wa maswali na majibu kwa kuwauliza wahusika wa sekta zilizotupiwa lawama.
pale kuna nyumba nne, lakini nyumba hizo nne hamjalipa fidia. Meya, mnalipa lini?
Mheshimiwa Rais, ni kweli kuna nyumba nne ambazo thamani yake ni jumla ya milioni 257. Tumeshakutana na watu wote, tumepeana commitment watu wanne, mwezi wa 7 tunawalipa pesa zao.
Kwa nini? Ngoja, ngoja, ngoja. Kwa nini iwe mwezi wa saba? Kwa nini msilipe sasa? Kuna maarifa ambayo unaweza ukahamisha mafungu ili mwezi wa saba mtakapoingia kwenye budget mnafidia hapa. Usinijibu sasa. Mimi naamini kwamba mkiamua kutafuta mafungu 250 mtazipata. Nachotaka useme tu kwamba mtakwenda kutafuta.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea agizo, tutatekeleza.
Basi vizuri.
Katika suala la maji, Rais Kikwete akatoa maagizo.
Mimi nadhani tukutane wabunge wote, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, tukutane pale kwangu. Nataka tuzungumze mradi huu na utekelezaji wake na watu wa wizara, na nini tufanye ili kazi inayoendelea kule na huku iendelee, ili tukimaliza Tunaweza kumaliza wote kama mmechelewa kuanza, lakini sipendi iende mpaka Januari mwishoni, mbali mno. Basi tukimaliza, Bwana Mnyika atakuja kuwapeni taarifa tumekubaliana nini.
Rais Kikwete pia ametembelea eneo la Mabwepande ambako amezindua kituo na nyumba za polisi na shule na kutoa mifuko 100 ya saruji kwa kila kaya inayoishi huko ili kusaidia katika ujenzi wa makazi ya wananchi hao ambao walihamishiwa Mabwepande baada ya kukumbwa na mafuriko katika maeneo ya mabondeni.
Lakini leo nimekuja kuambia kwamba nawachangia mifuko 100 ya saruji kila mmoja.
Awali akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya hiyo Jordan Rugimbana amesema tatizo la uhalifu katika wilaya hiyo limepungua kutoka matukio 6996 mwaka 2011 hadi matukio 5625 mwaka 2012. Upendo Wela, TBC1, Dar es Salaam.